Mchungaji anaitwa Phabian Masale, ni mtumishi wa Mungu, atajieleza hapa, lakini ni rafiki yangu, amekuwa tunawasiliana sana, ni mfanyakazi wa serikali pia, na nimekuwa naye ofisini hapa asubuhi. Amenipa vibration, amenipa kitu ambacho kimenisisimua pale ofisini. Ameniambia ananifuatilia sana kwa YouTube sana, na ni mpenzi wa vipindi vya Robert TV. Anasema nilichoamua kuwekeza kwenye kanisa la Canaan, Mungu akifungua milango yangu ambayo bila shaka mwaka huu inafunguliwa tayari, anatoa skenia kubwa lenye vyombo vyote, lenye jukwaa la wanakwaya, lenye Amen. Asante sana. Karibu sana, karibu sana uzungumzie. Ubarikiwe sana. Amenifa atatoa skenia kubwa, anaitengenezea nje ya nchi. Itakuja hapa, tutakwenda rasmi kuipokea. Amesema nataka niwekeze kitu ambacho Mungu atanikumbuka milele, na kwa kuwa unaifundisha kweli, nataka niwekeze hapo ili utakapohubiri dunia nzima, Mungu na mimi anipe portion yangu. Aha. Amen. Kilikuwa ni kilio chetu, kilio changu cha kupata gari ya kwenda kuhubiri yenye full system. Ataitengenezea nje, maandalizi yameshafanyika na atatukabidhi rasmi. Nakupa dakika hapa mtumishi wa Mungu uzungumze. Tafadhali, mic hiyo hapo. Salimia kanisa kwanza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wana Kanaani hamjambo. Kama alivyosema Mheshimiwa Baba Askofu, mimi naitwa Mchungaji Phabian Masare. Kanisa liko Kibamba Evangelistic Assemblies of God. Nimekuwa nikimfuatilia Baba Askofu kwa miaka 5. Lakini mwaka jana, mwaka juzi ndo nikaanza kuongea naye. Lakini kutokana na majukumu yangu ni mengi sana na nazunguka sana nje ya nchi, ndani ya nchi. Juzi kati nilipokuwa nimerudi kutoka nje ya nchi, nikamwambia Baba Askofu uko wapi? Ananiambia nimerudi niko Dar es Salaam. Basi tukapanga appointment kwamba leo nionane naye.
Yes.
Na mimi nashukuru kwamba tumeonana.
Yeah. Amen.
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, kanda maalum Tarime na Rorya. Mkoa wetu ndio mkoa ambao hakuna bango karibu. Kuna bango kubwa imeandikwa jiandae sasa unaingia mkoa wa Mara. Na nashukuru Mungu nimeoa, nina mke Msambaa wa Lushoto, tunasambaa kwa Yesu polepole. Na Mungu Mwenyezi ametubariki, tuna watoto 4. Wa kiume wawili na wa kike wawili mapacha. Tumeishia hapo, huwezi kujaza nchi peke yako. Unaenda tu mdogo mdogo. Na niseme yafuatayo.
Ndio.
Katika nchi yetu Mungu ametupa neema. Na neema aliyotupa, ametupa zawadi ya Baba Askofu.
Yes.
Amen. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wana Kanaani, watu kama hawa ni wachache. Wazee kama hawa ni wachache. Tulikuwa na watu, mzee wetu Moses Kulola. Juzi nilikuwa namwambia Baba Askofu, sasa mzee Kulola ameondoka, wewe ndio mdogo wake umebaki kwenye nchi hii.
Mtu anayehubiri ukweli, neno lisilogoshiwa, achanganyi na matope na maji na mafuta na ugoro na chumvi na vitambaa, anahubiri neno la kweli.
Amen.
Farao wakati wa Yusufu akasema, tumpate wapi mtu kama huyu? Ulize jirani yako, tumpate wapi mtu kama huyu?
Amen.
Mwambie ni zawadi tumepewa na Bwana
Ni zawadi tumepewa
hapa Tanzania. Baba Askofu,
Naam.
mimi mwanao naomba nipokee.
Hallelujah. Karibu.
Na nishukuru kwa mafundisho ya asubuhi.
Hallelujah.
Jamaa mmoja alinifuata akaniambia tunaomba uende kwa wageni. Hebu niache tu humu ndani, msikilize Baba Askofu. Unajua ndani ya kanisa kuna makundi matano ambayo mimi nitaenda kinyume kidogo. Alafu ile somo la Baba Askofu litaendelea. Ndani ya kanisa kuna kundi wanaitwa Wathesalonike.
So.
Wathesalonike ni watu wa fujo, ni watu wa kelele. Waambie sema baba, hao ni Wathesalonike. Wao hawataki kusikia. Kundi la pili wanaitwa Waberoya. Ni watu ambao wanachunguza maandiko, wanafuatilia kilichofundishwa ni kweli, wanafanyia kazi. Na hiyo nimewapa sifa, ninyi ni Waberoya. Mmesikia, mnafundishwa, mnaelewa.
Amen.
Amen, amen. Lakini kundi la tatu ni Waathene. Waathene ni watu wanaotaka vitu vipya. Wakamwambia Paulo, kama una jambo jipya sema. Paulo akamwambia, nimepita huko na huko, nimekuta madhabahu imeandikwa Mungu asiyejulikana. Sasa mimi leo nawaletea Mungu anayejulikana. Sasa huyo Mungu anayejulikana ndio Baba Askofu amembeba. Amen. Lakini kundi la nne ni kundi la Wayunani. Ni watu wa elimu, wamesoma. Ukisimama mbele yao wanataka wajue ulisoma wapi, profesa wako alikuwa nani, ulihitimu wapi, mpaka yeye akae akusikilize. Au ni Wayunani, Wagiriki hao. Kundi la tano ni Wayahudi. Hao wanaishi kwa STK, sheria, taratibu na kanuni. Ukienda kinyume na utaratibu uliowekwa wanakupiga mawe. Hao ni Wayahudi.
Sasa.
Kwa ndugu zangu, ninafurahi kwamba sisi ni Watanzania na Mungu ametupa wazee, wazazi wetu wa imani, wanaoweza kutuongoza, wanaoweza kuhubiri ukweli. Na Baba Askofu, nikwambie, nchi hii sio ya mchezo.
Yes.
Najivunia kuwa Mtanzania.
Yes.
Na tujivunie kuwa Watanzania. Na Mungu hawezi kutuacha Watanzania. Hata ile uliyokuwa unasema asubuhi Baba Askofu kwamba sijui ugonjwa uliotokea Bukoba, ile imeshaenda, ile imeenda. Yaani ile haipo, ile haipo. Mimi ni mtafiti. Siku moja nikamwambia Bwana Yesu, korona ilipotokea, nikamwambia Bwana Yesu, nchi hii huwezi kutuacha. Kwa sababu moja, ukisoma katika Isaya 18 anasema, enyi nchi za dunia Kushi, iogopeni nchi ambayo bendera imeinuliwa mlimani. Sasa Kushi ni Afrika. Na nchi ya kwanza kuinua bendera Afrika ni Tanzania. Kwa tuko ndani ya unabii. Mungu hawezi kutuacha. Lakini jambo la pili, wakati nchi nyingi zinatafuta uhuru Afrika, Tanzania ilikuwa ni kinara. Baba wa taifa alijitahidi kwamba Afrika yote inapata uhuru. Kwa ule ukarimu wetu wa Watanzania kwa nchi zingine za Afrika, Mungu hawezi kutuacha.
Yes.
Lakini jambo jingine, tulimhudumia Bwana Yesu akiwa Afrika. Sasa acha nikupe data. Yesu akiwa Misri, ili unabii utimie, kutoka Misri na alimuita mwanangu. Akiwa Misri alikunywa maji yetu na akala samaki wetu. Kwa sababu maji wanayotumia wa Misri yanatoka mto Nile. Na maji ya mto Nile yanatoka ziwa Victoria. Na ziwa Victoria iko Tanzania. Kwa hiyo Yesu akanywa maji yetu na kala samaki wetu.
Ndio maana sikia, ndio maana korona ilipokuja ikapigwa na Bwana Yesu, ikapigwa na damu ya Yesu, ikapigwa na kila kitu. Mwambie jirani yako, Yesu hawezi kutuacha.
Yesu hawezi kutuacha.
Kuanzia Kagera, kuanzia Karagwe, hapa Dar es Salaam na kote ambako baba askofu ataenda, Bwana atakuwa pamoja naye.
Kuanzia Kagera, kuanzia Amen.
Mimi niombe baba askofu, katika ulimwengu uwe kama mti uliopandwa kando kando vijito vya maji, ambavyo jani lake halinyauki, lakini huzaa matunda kwa majira yake.
Mm. Mm. Yes.
Kuanzia bara la Asia, Ulaya, bara la Afrika, continent zote, Bwana akuchipushe na Kanaani ienee duniani kote kupitia wewe.
Mm. Mm. Yes.
Amen, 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 amen.
Amen.
Mimi huwa siendi kwa watu wenye mafua, na mpaka niende kwa mtu nimemchunguza vya kutosha. Kama nilivyosema, baba askofu nimemfuatilia kwa miaka 5, na kazi yangu inaniruhusu kumfuatilia. Sisi Tanzania na upande wa serikali tumejiridhisha kwamba huyu ni mtu wa Mungu, kwamba huyu ni mtu sahihi. Na mwambie jirani yako, huko mahali sahihi.
Huko.
Usihangaike kwa manabii na mitume. Mwisho, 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 mwisho. Kwa kweli nilimwambia baba askofu, kuna mambo yangu nayaweka sawa. Mungu wa mbinguni anionekanie. Nimempromise baba askofu gari nzuri yenye jukwaa umo umo, yenye kitanda umo umo, yenye choo umo umo, yenye vyombo umo umo. Ahubiri mpaka anafikisha miaka 80, basi hakikishe Kanaani imeenea Afrika nzima. Ahubiri. Na mimi nitakuwa tu pembeni mwake hapo kama shemasi, nitakuwa tu hapo pembeni mwake hapo.
Amen.
Jambo la mwisho, nilimfahamu baba askofu pia kupitia, nilimpa zawadi ya vitabu.
Yes.
Mimi ni mwandishi wa vitabu.
Mm.
Kwa hata kabla, kuna wakati wale nilikuja hapa nikaacha zawadi zangu kwake. Nimeandika kitabu kinachoitwa Nguvu ya Zaka. Nguvu ya Leo kuna mafundisho mengi sana yanayohusu kutoa zaka ni sheria, kutoa zaka sio halali.
Exactly.
Lakini kitabu hiki kinakufundisha jinsi wazee wetu wa imani akina Ibrahim walivyotoa zaka hata kabla ya sheria, mwaka 1900 kabla ya Kristo. Utaona jinsi akina Isaka, akina Yakobo walivyotoa zaka kabla ya sheria. Kitabu kizuri sana, ni shilingi 5,000. Lakini pia kwa watendakazi tunahitaji Kanaani ienee, na kazi anayofanya baba askofu ni kukuandaa. Tunahitaji akina Robert wengi nchi hii na nje ya nchi. Kuna kitabu kinachoitwa Nguvu ya Baba wa Kiroho. Kitabu hiki ukipata itakusaidia sana kufanya kazi pamoja na baba askofu na kwenda kila mahali, na utaruka kila mahali kama tai, na kinakujengea nidhamu na heshima ya kutambua baba askofu. Lakini pia kuna kitabu kinachoitwa Nguvu ya Mwanamke wa Kiebrania, kitabu ambacho kimetafsiriwa na kuhakikiwa na vyuo vikuu, chuo cha Mzumbe na chuo cha Sokoine. Mashujaa kule, maprofesa wamepitia, na wanawake wa KKT, Anglican, Moravian, TAG, Evangelistic, makanisa mengi ya kiroho yamepitia kitabu hiki. Kitabu hiki ukisoma mwanamke utakuwa kichaa wa imani. Utaona wanawake wote wa Biblia majukumu yao na kazi ambazo walifanya enzi za uhai wao. Na tunahitaji wanawake wa Kanaani wasiwe kama wanawake wengine. Kwa hiyo kitabu hiki kitakusaidia. Lakini pia kuna kitabu kinachohusu jinsi ya kuishi maisha ya ndoa. Na kitabu kingine ambacho ndio juzi nimekitoa inaitwa Mimi na Nyumba Yangu Tutamtumikia Bwana. Kitabu hiki nilikuwa naona baba mchungaji anasema, jamani, kwenye zone kule kwenye nini kule hatuonani. Hebu soma kitabu hiki. Wewe ambaye ni kiongozi wa zone, mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana. Inakufungua jinsi ya kufungua mlango wa nyumba yako na kuleta watu kwa Yesu na kuwafundisha kama Priska na Akila walivyofungua nyumba yao, wakamkaribisha Paulo na kina Apolo, wakawajenga kiimani na wakaenda kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitabu vichache ambavyo nimekuja navyo, vingi vinagombaniwa huwa vikai. Kwa hiyo nimemwambia Baba Askofu, basi kila mtu kuna vya 5,000, kuna vya 10,000, kila mtu achangie hiyo na kazi ya Mungu itaendelea.
Yes, yes.
Haleluya.
Asante sana.
Haleluya.
Amen.
Watanzania si wasomaji wa vitabu. Watanzania wanapenda uongo. Bara la Afrika, nchi inayoongoza kwa uongo ni Tanzania. Nchi inayoongoza kwa uchawi Nigeria na Togo. Nchi inayoongoza kwa ufuska Uganda, Afrika. Uganga wa kienyeji Malawi. Uvivu Zambia. Vinyago Msumbiji. Vilivyobaki tafuta mwenyewe. Ndio maana Watanzania wakidanganywa wanaelewa kwa haraka. Lakini ukimwambia ukweli anakuona mtu mbaya. Kwa hiyo lazima tupende ukweli. Na mbona ukuta manabii na mitume uongo wanafungwa huko miezi 6, ana magari, ana majumba. Wanadanganya watu. Lakini mzee Robert akihubiri kweli wanatilia mashaka. Sasa hebu penda kusoma. Vitabu vina maarifa. Mzungu akipanda gari au ndege anasoma kitabu. Mtanzania akipanda daladala, simu yangu iko wapi? Anasearch umbea, tafuta umbea, yaliyotokea huko ni Simba na Yanga. Inakusaidia nini Simba na Yanga? Chadema na CCM inakusaidia nini? Kachape kazi uingize hela mwanangu. Sasa mwambie jirani yako utasoma kitabu. Unajua mtu yeyote mwenye afya ya akili kama mzee wetu, Mungu ametupa mtu smart. Kwanza unamwonaje baba? Mnamwonaje kwanza? Na mimi hapa pembeni. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye afya ya akili lazima asome kitabu. Na mtu yeyote mwenye afya ya mwili lazima ale chakula bora. Na mtu yeyote mwenye afya ya kiroho lazima aweke neno la Mungu moyoni. Na mtu yeyote mwenye heshima lazima awe na hela mfukoni. Kila kitu kina mahali pake. Kwa hiyo soma kitabu ili uwe na afya ya nini? Ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima na taazima, Baba Askofu, nashukuru sana.
Nakushukuru sana.
Nina mambo mengi ya kuongea lakini niishie hapa.
Ubarikiwe sana.
Usije ukanifukuza madhabahu.
Hebu piga picha hapa. Piga picha, piga picha hapa. Aha. Moto umewaka duniani. Naomba upige magoti nikuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, naachilia uzima, afya yeye na familia yake kama alivyoitaja, lakini muujiza nao usubiri utimie ili jambo likawe dhahiri mapema sana. Malaika toa kila beri ambazo zimesimama mbele yake, fedha yake ifunguliwe, milango ifunguliwe, atampe mabilioni akaweze kuwa baraka. Adui zake wawe ni adui zako, anayemlani, anayembariki, Bwana akupe hata usioyaomba katika jina la Yesu. Asante sana, asante sana. Barikiwa, barikiwa sana. Amen. Asante sana. Makofi, makofi mbele za Bwana. Asante, tuketi tu, tuketi.